Lakini Kenya kuna mambo. Wa! Lakini huyu Ruto hataenda mbinguni. Sasa mbona tu ametoa mwenzake? Na walipita wote kura, imagine.
Niaje brother?
Ah, fiti.
Imagine nimesikia ukisema ati sijui Ruto ati hataenda mbinguni. Kwani kuna nini?
Bwana saa Ruto, na kwanza umetokea.
Si mimi nimetoka hapa nini? Kawangware hapa hivi.
Ruto bana juzi ametoa tu Gachagua bana. Bure tu yani.
Sasa unajua huyu jamaa najua ako na shida moja, si ndio? Si alikuwa anatafuta nini? Alikuwa na manifesto yake ata, kwa campaign. Alikuwa anataka akuwe president. Ikabidi atumie ujanja, atumie Gachagua juu Gachagua alikuwa anajulikana sana. Hata yeye ndiye alikuwa yafaa akuwe president. Lakini ni kama hakusoma vizuri akakuwa na degree zote.
Oh. Lakini Gachagua pia alimwaga unga. Sasa mbona alikuwa anataja Mount Kenya? Kwani Kenya ni kubwa, ya amekatala tu ati Mount Kenya, Mount Kenya.
Kiaje?
Mount Kenya ndio nini?
Unaona, yeye alikuwa ana protect hivyo, hakutaka yani wazee wa kwao waumie.
Hiyo
Hakutaka wazee wa kwao waumie.
Hiyo ni ukabila ba.
Eh.
Kenya ni kubwa.
Si ni mtu mwenye ona, hata kama ulimuimpeach, lakini ni mtu anapenda ukabila.
Kenya ni yote. Eh, hiyo ni ukabila.
Alafu tena hakuna venye fahari wawili watalala zizi moja, maana corruptor na corruptor hawawezi wakakaa kwa nini moja, kwa zizi moja.
Eh, ukweli hawawezi.
Sasa na tena nani, Gachagua alikuwa ameanza kusema ukweli. Kumbuka kwamba Joseph Nkaissery alikufa kwa sababu ya ukweli. Wamalwa Kijana akakufa kwa sababu ya kusema ukweli.
Eh.
Sasa ndo maana hata afadhali wamuimpeach atoke akiwa salama. Eh?
Sasa tuseme hii Kenya ukiongea ukweli we ni
Ah, na wanakuua. Wewe unakufa. Hii Kenya uongee ukweli.
Ah, tusiongee ukweli, tusiongee ukweli sana.
Wewe unakufa. Eh? Hii nchi yetu. Wacha ninyamaze tu.
Nyamaza.
Unaona? Mimi point one chenye najua chenye kilifanya Prezo akaimpeach huyu deputy president. Kwa sababu walibadilisha education system wakakuja kwa CBC. Anataka kutengeneza historia kwamba yeye ndiye rais wa kwanza kuimpeach naibu wake. Unaona?
Oh. Sasa ndo next generation history, yani ame make history.
Wajue kwamba Wanataka wakiuliza swali ati who was the first deputy president to be impeached?
Gachagua.
Gachagua.
Eh.
Na unajibu Gachagua, unaona? Sasa tena kitu cha pili, alikuwa anataka kujipea sifa. Maanake alikuwa anataka atengeneze pesa ijiita kwa jina lake, lakini akashindwa, ikabidi akabadilisha tu ati waweke mifano ya wanyama. Unaona?
Oh.
Alafu akafanya pesa ikakosekana. Unajua hii Kenya iko na wivu sana.
Ah.
Eh? Hata unajua jana nimekuwa huko Kariakoo. Wazee walikuwa wanasema vibaya ati sijui Kenya ukijaribu tu ati uko na pesa mingi wanaanza kukufuatilia.
Eh.
Lakini wakati unakuwa maskini ai hawakufuatiliza.
Hakuna mtu anakufuatilia.
Hakuna mwenye anakufuatilia.
Hakuna.
Ah, sasa nikagundua kwamba Kenya ndio inataka wewe ufilisike na inafurahi.
Walai.
Ukikuwa tajiri na wanakuazika wanaanza kukuhanda ati wewe ni mwizi.
Ama useme uko Illuminati.
Lakini watazamaji tafadhali, ukijua wewe unajua before uambie mtu ni mwizi, wewe pia ni mwizi wa kwanza. Huwezi jua mtu kama ni mwizi.
Eh. Sasa ulijuaje?
Anyway, unaona katika historia, yani hii syllabus ya history kwa shule, huyo jamaa kweli amevunja rekodi hii mwaka.
Amefunja rekodi.
Na tena venye niko na suspect 2027 anaweza pia yeye naye anaweza vunja rekodi.
Lakini huyu Ruto angekuwa ile time ya Mau Mau.
President
Tena angepigana huyu.
Angekula marungu kai.
Eh, angepigwa huyu jamaa.
Sa unajua mimi venye nimemwangalia jamaa nikasema ai, kama ni wivu bwana, hata angeajia jamaa. Unajua heri kuua mtu kuliko kuua mtu roho yake.
Wala, yeye amemuua. Sasa nasikia kakosi kanaumwa.
Si ndio jamaa anaugua pressure bwana. Lakini si vizuri.
Hakufanya tena.
Angemwacha tu kama ni kuanguka 2027 waanguke wote.
Wote. Sasa tuliwachagua wote.
Na unajua siri, amejua kwamba Kindiki angesimama 2027 uprezo, angemkanyaka, angepita. Hope ni yeye ndiye alikuwa prezo namba 2 2022 akipiga kura.
Eh.
Hope ni yeye.
Ni yeye, ni yeye.
Ni yeye mwenye alikuwa namba 2. Sasa alijua tu huyu jamaa venye Gachagua aka ananisumbua hivi. Next time huyu jamaa atanimwaga nje. You Kenyans venye mnatuona hivi, sisi ni Mori hapa hivi kutoka Bungoma Western huko. Lakini tunaishi hapa Kariakoo.
Sasa tumekuja huku Kawangware kupigia hao mazungumzo kidogo kuhusu huyu jamaa anaitwa Prezo. Mnamjua huyu Zakayo yani, eh?
Kijana mfupi.
Kijana mfupi. Unajua hatukuwa tumeelewa kitu ati bottom up. Bottom up yani mali itoke chini ipelekwe juu. Sasa bei ya vitu ikipanda, msilalamike, msilalamike. Nyi tulieni maisha, every system, when the system changes there is a cry. Sasa msilie sana by the way, kwa sababu kuanzia zamani tulianza na Kisumu ni yani, alafu tukakuja tena kwa noti ya shilingi 5 na hiyo Noti ikapotea.
5,000.
Tukakuja kwa 5 bob, naona 5 bob inajaribu kutokomea kidogo kidogo. Anyway, acha mbaki salama bwana. We bro, acha mimi nirudi manyumbani.
Oya, oya.
Kuna venye landlord alikuwa ananitafuta sana ati nimpatie rent, lakini
Eh, mi acha mi hata nimejificha huku bana, hata sijui naenda mlango.
hii ndio Maskani yako.
Eh,
Unajua venye nimekupigia simu, sikuwa nimetambua ati wewe umejificha huko. Sasa venye umeniambia hata mimi naweza tumia naweza jificha huko Kariobangi huko hivi.
Ah.
Eh?
Mi tu hii ndo maskani, wala tutachekiana.
Fiti fiti.
Poa.